Shalom, shalom, shalom. Ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo. Bwana ametupa tena kibali, ametuamsha salama, tuko wenye nguvu na afya njema. Tuna kila sababu ya kumtukuza Jehova kwa namna ya pekee. Amekuwa baba kwetu na amekuwa mwaminifu, na tumeona fadhili zake na tumeona mkono wake kwa namna kubwa. Utukufu wa Yesu umedhihirika. Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo tuweze kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee. Baba, ninakutukuza sana. Asante kwa neema, asante kwa baraka yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako. Wewe ni Mungu wa ajabu kwetu, tunakuinua kwa sababu tumeona mkono wako na tumeona nguvu zako na tumeona fadhili zako. Ni wewe Baba mwema, Baba wa ajabu. Tumeona mkono wako wenye nguvu, tumeona baraka zako, tumeona matendo yako yaliyo makuu sana. Sifa na utukufu tunarudisha kwako asubuhi ya leo. Asante kwa kutupenda, asante kwa kututhamini. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mwanafamilia ya maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nikupongeze sana kwa kuendelea kufuatilia maombi ya kila siku asubuhi. Usiache kuwa na nguvu ya mwendelezo kila siku asubuhi. Fungulia TV yako na uweze kusikiliza maombi haya makubwa sana ambayo watu wameendelea kutoa shuhuda nyingi sana, Mungu akiwafungua, Mungu akiwaponya, wakibarikiwa sana. Na hivyo na wewe endelea, usiache. Na nichukue nafasi hii kukwambia kwamba usiingie kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Ikumbukwe, maombi yaliyobeba sadaka ndio maombi yenye majibu. Kama unataka Mungu athibitishe vitu kila siku asubuhi, basi weka utaratibu wa kila siku asubuhi, mwambie Mungu, nitaomba na ninatoa sadaka, nitaomba nitatoa sadaka. Kama vile kila siku unavyokula, kila siku mwambie Mungu, kila siku nitaomba na kila siku nitatoa sadaka. Na Mungu akusaidie, kwa sababu anasema mtajibiwa msipozimia moyo. Kwa hiyo usizimie, endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kufanya, na utaona mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu na namna kubwa. Jambo lingine, unaweza kushare pamoja na mimi kupitia WhatsApp. Mara nyingi nawasiliana na watu kwa njia ya WhatsApp na sio namna ya kawaida. Kwa hiyo tumia namba ya hapo juu ya 0679645759 na utamuona Mungu sana kupitia namna ambavyo tunazidi kushare pamoja kwenye maombi haya. Lakini pia unaweza kuomba kujoin kwenye group la familia ambalo tunaendesha maombi pale na tunakaribia kuanza maombi makubwa. Kwa hiyo jiunge kwenye group letu, tumie kwa WhatsApp na tutaweza kujoin na utaweza kuhudhuria maombi haya makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nichukue nafasi kabisa kabla tujaanza basi chukua link hii na ikopi. Pia unaweza kuishare, ukaishare kwenye mitandao ya kijamii Facebook, ukaishare kwa rafiki, jamaa, na itakuwa ni baraka nyingi sana, na itakuwa ni utukufu na utakuwa mhubiri Injili, lakini pia umewafikia wengi zaidi, na umewafikia wengi zaidi. Nichukue nafasi sasa nikualike sana kwenye maombi haya makubwa ambayo tunasema ni asubuhi ya kupokea mafuta, mafuta ya furaha, mafuta ya shangwe, mafuta ya neema, mafuta ya furaha. Upako huo mafuta ya furaha tunaupata pale kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 45 na mstari ule wa 7. Na hapa nataka niusome huu mstari alafu twende kuomba. Zaburi ya 45 na mstari wa 7, Biblia inasema kitu cha muhimu sana sana sana. Inasema umeipenda haki na umechukia dhuluma. Anasema kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mafuta ya furaha kuliko wenzako. Glory to Jesus. Nikianza kusoma mstari ule wa kwanza mpaka kuja kufika kwenye mstari wa 7, Biblia inasema moyo wangu umefurika kwa Neno jema. Mimi nasema nilivyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu. Neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubarikia hata milele. Jifungie upanga wako pajani, wewe uliye hodari. Utukufu ni wako na fahari ni yako. Katika fahari yako ustawi uendelee kwa ajili ya kweli na upole wa haki. Anasema na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mstari wa 5 anasema mishale yako ni mikali, watu huanguka chini, watu huanguka chini yako. Imo moyoni mwa adui za mfalme. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Anasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Kwa nini Daudi anazungumza juu ya mafuta ya furaha? Na kwa nini Daudi anazungumza juu ya kupakwa mafuta ya furaha kuliko wenzako? Historia ya Daudi inaonyesha, na ukifuatilia maandiko haya yanaonyesha namna ambavyo Mungu anaenda kumsimamisha Daudi katika nyakati ambazo hazikuwa nyakati za kawaida. Na nyakati hizi ni mahali ambako Daudi alikuwa amebebwa na matukano, amebebwa na kutupwa huko maporini akiwa anachunga. Na Daudi tunamuona na mpaka hata kwenye familia anatengwa. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, ukifuatilia sana ile mstari ile sura ya 16 na utaona vile ambavyo Mungu anamtuma Nabii Samueli aende kwenye nyumba ya mzee Yese na ajitwalie mfalme katika nyumba ya mzee Yese. Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Wakati huo Nabii Samueli anafika kwenye nyumba ya mzee Yese, aliwakuta wengi sana, kina Eliabu na ndugu zake walikuwa ni wengi sana. Lakini baadaye akatamani kumpaka mafuta Eliabu awe mfalme katika taifa la Israeli. Biblia inasema akamuuliza mzee Yese, Mungu akamkataa Eliabu na Daudi akamuuliza mzee Yese akasema, je, hakuna mtoto mwingine? Akasema yuko Daudi lakini yuko porini. Maana yake walimtupa mahali kule akachunge, na ndio ilikuwa hatima yake imewekwa. Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, huyo ndiye ninayemhitaji. Na hivyo akaenda kuletwa Samueli akitoka kwenye machungo alikokuwa anachunga. Daudi anafika, anamiminiwa mafuta na anakuwa mfalme katika taifa la Israeli, akitolewa kwenye mavumbi, akitolewa kwenye taabu, akitolewa kwenye mateso. Hapa pana tafsiri kubwa sana. Ndio maana alitunga Zaburi ya 113 akasema, muinua mnyonge kutoka mavumbini na umpandisha jahani na umketisha pamoja na wakuu. Sasa hapa tunaanza kuona namna ambavyo kazi inafanyika. Hii ni kazi kubwa sana, na kazi hii ni kazi kubwa sana. Daudi anamiminiwa mafuta, anatoka tena kwenye utumwa, tunamuona anasimama kama mfalme. Hii ni neema ya ajabu na ni neema kubwa. Wakati ninaomba asubuhi ya leo nikasikia sauti kwamba kuna watu ambao wanahitaji kutolewa kwenye unyonge. Sijajua umelia kwa miaka mingapi, na sijajua umepita kwenye hii situation kwa muda gani. Sijajua umepita kwenye taabu hiyo kwa namna gani, na sijajua umepita kwa namna ipi kwenye hiyo changamoto na hiyo tatizo.
Lakini najua jambo moja kwamba Yesu Kristo mwana wa Daudi asubuhi ya leo anaenda kuachilia mafuta ya furaha, ambao mafuta hayo ya furaha, naamini kabisa kwenye mafuta hayo ya furaha yanaenda kuleta neema ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Yanaenda kuleta neema ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Yanaenda kuleta neema ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Mafuta ya furaha yanaenda kuleta neema ambayo hujawahi kuona kwenye maisha yako. Amini, asubuhi ya leo kuna jambo jipya linaenda kutokea. Sijajua umepita kwenye hiyo hali kwa muda gani. Sijajua umepita kwenye mateso kwa miaka mingapi. Sijajua umepita kwenye hicho kilio kwa muda mrefu. Sijajua umepita kwenye hiyo changamoto ambayo unaipitia kwa miaka mingapi. Lakini nina habari njema asubuhi ya leo kwamba Yesu anaenda kukutia mafuta ya furaha, mafuta ya shangwe, mafuta ya kibali, mafuta ya kuinuliwa. Omba hii neema, mwambie Mungu, naomba unitie mafuta ya kibali, mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha. Oh my Jesus glory. Uwe na mafuta ya furaha zaidi ya wenzako. Daudi alipotiwa mafuta ndipo historia yake ilipobadilika. Na mimi naomba asubuhi na kutia mafuta kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo akutie mafuta ya furaha. Oh my Jesus glory. Yesu Kristo akutie mafuta ya furaha. Oh ramando roboshika. Yesu Kristo akutie mafuta ya furaha. Oh my Jesus, my Jesus. Yesu Kristo akutie mafuta ya furaha. Anza kuomba asubuhi ya leo. Ninaomba ungane na mimi, mwambie Bwana Yesu, naomba unitie mafuta ya furaha. Oh my Jesus, my glory. Yesu, naomba unitie mafuta ya furaha. Nimechoka kunyanyaswa, nimechoka kuteseka, nimechoka kukosa, nimechoka kupita kwenye mateso, nimechoka kupita kwenye taabu. Naomba Yesu na mimi unitoe. Wewe uliyemtoa mtumishi wako Daudi, naomba na mimi unitoe. Naomba na mimi unitoe. Wewe uliyemtoa Daudi kwenye mateso ukamtia mafuta ya furaha, na mimi Yesu naomba unitoe. Oh my Jesus. Ramando robo shaka raba koraba shika raba shika. Naomba uinue mikono, sema Baba yangu, Baba yangu, muda niliyopita kwenye machozi, muda niliyopita kwenye mateso, inatosha, inatosha. Muda niliyopita kwenye manyanyaso, muda niliyopita kwenye kukataliwa, muda niliyopita kwenye mateso, matatizo ya kazi, ya hatima kwenye maisha yangu, Yesu Kristo mwana wa Daudi, nitoe kwenye haya mateso. Mando roboko ramanda rabashika rekere bashando romoko riamanda rebasika ramashika rori masika ramando robo shika rababasikata. Ninakuombea katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Wacha Yesu akutoe kwenye kila aina ya mateso. Mando roko rimando robo shika ramanda rekere baba sando roko riamando robo shaka ramando roko rababa shika rabobo shika. Kwa damu ya Yesu Kristo, anza kuomba. Bwana Yesu akutoe. Mashinda roko ramasikata kwa damu ya mwana kondoo. Rikanda ramando roko rabashikando robobo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, popote walikokuweka wakutoe, kokote walikokuweka wakutoe. I speak in the name of Jesus. Rikando roko ramashikanda rikababa seterere rando roko rababa shinda randa ramando roko rabashikaro rekerebebe shenderere soko rababa yakababa senderere shende riakando roko rababa sikando roko ya yakarababa baba. Yesu akutoe kwenye kila mateso, kwenye kila mateso, kwenye kila taabu, kwenye kila taabu. Mashika baba mantoroko rabashi riakanda ramando rokota yakababa baba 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Shika baba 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 kwa damu ya mwana kondoo. Yesu akutoe kwenye mateso. Shikamando rokota yakababa baba shikandorote shika baba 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana akutoe kwenye hayo mateso, kwenye hayo mateso. Unatoka, unatoka, unatoka. Shabababasika randa rababa rekere baba shabababababa. Kwa damu ya Yesu, tamka, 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 mwambie Yesu, naomba unitoe kwenye hayo mateso, nitoe kwenye hayo mateso. Shika baba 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 mashika mandorote yakababa baba baba. Baba nitoe, naomba kutoe kwenye mateso ya ndoa, kwenye mateso kosa kazi, kwenye mateso kataliwa, kwenye mateso ya majanga, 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 majanga ya madeni, majanga ya taabu, majanga ya shida. Yesu kutoe kwa damu ya Yesu Kristo. Ramando roko rabashika reka babashika roa rende rebo shika, kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kuanzia sasa, kuanzia sasa naomba mafuta, mafuta ya kibali. Yesu nipake, Yesu nipake, nipake mafuta, mafuta ya kibali, mafuta ya shangwe, mafuta ya kuinuliwa, mafuta, mafuta. Yesu nipake, nipake mafuta, nipake mafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ramando robo shika. Wakati naomba hapa nasikia kama una mafuta, chukua mafuta. Nitaka niombe sasa hivi, utaona nguvu ya Mungu inatembea. Utashangaa Mungu amekutia mafuta ya furaha. Utashangaa maisha yako inaanza kupendeza. Utashangaa Mungu anakutia mafuta ya furaha asubuhi ya leo. Yakamate kama unayo, kamata mafuta yote hapo unayo nyumbani. Kamata hiyo mafuta unayo nyumbani sasa hii. Kamata hiyo mafuta unayo nyumbani, mafuta ya kibali, mafuta ya shangwe. Kamata hiyo mafuta na kusubiri, kamata hiyo mafuta, kamata hiyo mafuta, inua hiyo mafuta, sema Baba yangu, Baba yangu, ninapopaka mafuta haya yawe ni mafuta ya kibali, mafuta ya shangwe, mafuta ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Paka hiyo mafuta kwenye uso wako, paka hiyo mafuta kwenye mikono yako, paka mafuta kwenye miguu yako. Anza kutangaza, mwambie Bwana Yesu, haya ni mafuta, mafuta ya furaha, mafuta ya shangwe, mafuta ya kibali. Nitafanikiwa kazini, nitafanikiwa kila nitakapoingia, nitafanikiwa kwenye ndoa yangu, nitafanikiwa kwenye ndoa yangu, nitafanikiwa kazini, nitafanikiwa kwenye biashara, nitafanikiwa nitakachokifanya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba maombi haya na omba unarudia, utaona baraka nyingi sana. Na unapita kwenye changamoto, nataka nikwambie hivi, saa hii yule ambaye anasema Mungu, naomba unitie mafuta ya furaha, najiunganisha na sadaka hii asubuhi ya leo. Hiyo sadaka yako uliyo nayo, hiyo ndio sadaka yako ya kuunganisha na mafuta ya furaha. Naomba ukamate hiyo sadaka. Naomba inua mkono wa kulia, sema Baba yangu, Baba yangu, ninajiunganisha na sadaka hii. Hii sadaka ni sadaka ya mafuta ya furaha. Baba, sadaka hii initoe kwenye machozi na mateso kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Utanishuhudia kile Mungu anaenda kufanya na utaona furaha nyingi sana. Mungu akutoe kwenye huzuni na akupe furaha. Pokea upako wa mafuta ya furaha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Usiache kushare, usiache kusubscribe channel hii, ni muhimu sana ili kupendelea kupata maombi ya asubuhi na usiku. Na nikukaribishe sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo Morogoro nchini Tanzania, ambapo maelfu ya watu yanakusanyika na watu mbalimbali kutoka nje na nchi ya Tanzania. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, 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 shalom.